Swali la pili, kwa kuwa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zinaonyesha kwamba kuanzia mwaka 2020 kumekuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa wa akili duniani na hasa vijana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35, na hiyo inatokana na matatizo na changamoto mbalimbali za kimaisha. Na haya yameanza kujitokeza katika nchi yetu ya Tanzania. Watu wameanza kuuana ovyo na matendo ambayo yasiyo ya kibinadamu yanatendeka sana, tunapata hizo taarifa. Je, serikali haioni haja sasa ya kujenga hospitali maalumu ya wagonjwa wa akili badala ya kuwa Mirembe Dodoma peke yake? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza mbunge kwa ufuatiliaji mzuri sana anaoufanya kwa kufuatilia masuala ya afya ya watu wanaoishi kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Tunakupongeza sana mheshimiwa. Ni kweli kama mheshimiwa mbunge anavyosema kwamba kweli jengo lile liko chakavu pale Muhimbili, lakini kwa mwaka huu tu miezi miwili iliyopita hospitali ya Muhimbili rais wetu amepeleka bilioni 16 pale kwenye hospitali ya Muhimbili. Lakini ilitengwa zaidi ya milioni 400 kwa ajili ya kukarabati jengo lile, lakini kwa sababu ya matatizo ya korona na kulikuwa na umuhimu wa kuhakikisha baadhi ya expenses zilizoongezeka wangebeba wananchi wenyewe, ingeleta shida, fedha zile zilielekezwa upande huu. Lakini ameshatoa maelekezo waziri wa afya juzi alivyotembelea Muhimbili, na sasa hiyo kazi inaenda kuanza. Swali lake la pili amezungumzia kwamba kuna matatizo ya akili yameongezeka duniani, lakini vile vile hapa nchini kwetu Tanzania. Ni kweli yameongezeka. Swala sio kuongeza idadi ya hospitali, lakini ni kuangalia visababishi ambavyo vinapelekea watu kupata matatizo hayo viweze kutatuliwa. Lakini vile vile sio tu kujenga hospitali maalum kwa ajili ya hiyo, lakini ni kuintegrate hizi huduma kwenye huduma zingine mpaka kushuka chini. Kwa hiyo ni utaratibu wa rais wetu ameshaelekeza kwamba hospitali zote zianze, na nilianza na Kigoma. Kama uliangalia kwenye vyombo vya habari kulikuwa na wataalamu wa afya ya akili, na wale wataalamu wa afya ya akili tukaanza kuelekeza kwamba waanze sasa kutengewa bajeti na zile ofisi zao zipewe bajeti ya kutosha ili waweze kufanya kazi zao na kushuka chini mpaka kwenye vituo vya afya. Na hata unapoona CT scan zimesambazwa kwenye hospitali zote za mkoa. Wakati mwingine wagonjwa wa akili wamekuwa wakitibiwa kwa kuangalia dalili zao tu, lakini sasa tunataka kwenda kuwaangalia kabisa, kwa sababu wanaweza wote wanaonyesha dalili zinazofanana, lakini visababishi vikao tofauti. Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye level ya kupiga CT scan za ubongo ili kila mmoja aweze kutibiwa kwa namna ambavyo ana tatizo lake. Asante sana.
Nimekuona Mheshimiwa Rita Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa tatizo la afya ya akili hata katika mkoa wetu wa Iringa tatizo limekuwa kubwa sana. Na changamoto kubwa kabisa ya tatizo hili ni kwamba bei ya dawa iko juu sana sana sana. Je, serikali ina mkakati gani kwa kuhakikisha kwamba dawa zinakuwa bei ndogo au kuondoa kabisa ili waweze kupatiwa bure kama yalivyo magonjwa mengine?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba nijibu swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Moja, kwanza dawa za wagonjwa wa akili zinatolewa bure na tayari serikali imeshapeleka kwenye maeneo yote watu wa kufanya hivyo. Kama kuna mahali wanauzia kwa mkoa wa Iringa, mimi nitaifanyia kazi ili kuona namna ya kufanya. Nalipokea ili tuweze kulifanyia kazi. Lakini ukiona rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameshaunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Mojawapo ya kazi ni kuhakikisha kwa kweli ile wizara itakaposimama kwenye eneo lake tutapunguza sana mambo yanayosababisha, yanayoongezea idadi ya watu wenye matatizo ya akili kwenye jamii. Kwa hiyo kikweli nachukua wazo lako la dawa, lakini tutaenda kulifuatilia zaidi na kwenda Iringa kuimarisha zaidi hicho kitengo ambacho umekizungumzia hasa kwenye eneo la dawa.